Sahihi. Amepewa tena Corazon. Mpira ulifika kwa Zaina Nandede, lakini haya ameanzisha haraka Corazon. Huyu hapa Elizabeth Wambui anaingiza cross ile, Wambui anaicheza na Ajat. Nafasi kwa Simba Queens. Yes! Ni kama simu ilikuwa inapigwa ipatikani na sasa imepatikana. Aisha Juma Mnunka anaweka mbele Simba Queens. Wanaweka utawala ndani ya mipaka ya kambi ya Meja Jenerali Isamuhyo hapa Simba Queens. Ni kama amini kilichotokea. Ilifanywa foul, akuchelewa Corazon Vivian Odhiambo. Akaanza na Elizabeth aliyenyunyuza cross ile Najat. Ubora wake ilikuwa ni faida kwa Simba Queens. Ni kama alimtengea Aisha Juma Mnunka. Ikawa ni furaha kwa wachezaji wa Simba Queens. Utaratibu ni ule ule. Kesi Juma huwezi kuliona. Fasila Odhiambo. Fasila anasindikizwa, Fasila amepita mbele yao, Fasila ndani ya box. Fasila! Wakati mwingine tena ni Fasila Odhiambo Omondi anaipa bao la pili Simba Queens. Shughuli si nyepesi hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Nilikwambia ni moja kati ya wachezaji hatari na wakuchungwa. Alianza na mmoja akafuata wa pili, wakawa wanamsindikiza. Krista Baera akafanya anachoweza, haiwezekani. Najat akaibiwa hesabu zile, hesabu zikagoma, mpira umekaa kwenye kamba. What a goal! Bao zuri, amewapita wachezaji watatu, wawili walinzi, watatu walikuwa ni goalkeeper. Mpira umekaa kambani, mabao mawili kwa Simba Queens. Jamila Rajabu Mnunduka yule anashuka chini huku tafuta mipira. Winifrida kama kipa hajatoka msala huu. Winifrida, Winifrida, Winifrida! Oh my goodness, mpira bado uko ndani ya uwanja. Nafasi kwa JKT Queens, wanaandika bao. Winifrida anaondoka haraka, goalkeeper anabaki chini. Ni Aisha Rashid, goalkeeper alidelay kutoka, akadhani kwamba pengine Winifrida ni wa kucheka naye. Alitokea Winifrida ile, goalkeeper akasema hapana, huko apambane wenyewe. Akaucheza mpira ulio deflect kwa goalkeeper ukagonga mwamba, lakini Asha Rashid mlango alikuwa pale. Ni nyota zamani wa Simba Queens huyu. Kasema nawaumiza, mnisamee bure. Goalkeeper alidelay kwenda kuufuata mpira ule.